Naam, muhali gani wana UKUU WA MWAFRIKA? Ninaamini mnaendelea vizuri kabisa. Uingereza imelitambua taifa hili la Palestina kama taifa huru, na tuliona mchakato ambao ulikuwepo katika Umoja wa Mataifa katika kupiga kura ya kuweza kulitambua taifa la Palestina kama taifa huru ama ni vipi, kwa sababu mpaka sasa ni mamlaka ya Palestina. Kwa hiyo Palestina hiyo wameitambua sasa Uingereza, lakini pamoja na mataifa mengine ikiwemo nchi ya Canada, jambo ambalo Marekani alikuwa anaonya kwa wasifanye hivyo, kwa sababu kwa kuendelea kufanya hivyo wanafanya vibaya. Lakini swali linalokuja ni swali moja ambalo mimi na wewe tunatakiwa tuulizane. Kutambua taifa la Palestina kama taifa huru ndio nini? Yani hicho ni kitu gani? Ni mambo gani hayo? Kutambua sasa hivi kunasaidia nini kwa Mwingereza pamoja na hao washirika wao? Kunasaidia kitu gani? Hii ni kuwapumbaza Waarabu, kwa sababu ninadhani wazungu wamewasoma Waarabu na wamejua Waarabu, samahani kwa kusema hivi, lakini ni kama wamejua Waarabu ni kama hamnazo sana kichwani. Ni kuwapumbaza Waarabu kwa sababu walitakiwa waje na mpango wa kusitisha mauaji ya raia kule Gaza. Uwezo ukasema tutatambua taifa la Palestina kama taifa huru wakati ambapo mauaji bado yanaendelea, wakati ambapo bado utawala huu wa ili jeshi la Israeli linaendelea kupewa silaha na mataifa ya Marekani na Ulaya. Utasemaje tunaitambua Palestina kama taifa huru? Huyu Mwingereza sasa ni dili na Mwingereza. Mwingereza anaposema anatambua, kwani tangu mwanzo walikuwa hawatambui? Ni nani aliyeratibu mipango ya kuanzishwa kwa taifa hili la sasa la Israeli mwaka 1948? Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948 ndipo rasmi taifa la Israeli lilianzishwa. Ni nani aliyesimamia hiyo mipango ya taifa la Israeli kuanzishwa kama sio Mwingereza? Rudi nyuma katika kile kinachojulikana kama azimio la Balfour au Balfour Declaration linaitwa hivyo, huyu kwa sababu Balfour alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza huko. Kwa hiyo Wayahudi waliingia kwenye makubaliano na Uingereza, na makubaliano yao yalikuwa ni kwamba Wayahudi watasaidia kupigana na Adolf Hitler, alafu na wao pia vile vile wasaidiwe kuanzishwa kwa taifa lao. Maana ukumbuke, okay, ukiachilia mbali Adolf Hitler, kwa sababu kwenye vita vya kwanza Wayahudi hawakupigana vita vya kwanza vya dunia vilivyoanza 1914 mpaka 18. Sasa kumbuka hii Balfour Declaration au azimio la Balfour ambalo ndilo lilikuwa la kuanzisha taifa la Kizayuni pale katika hiyo Mashariki ya Kati. Ukumbuke hili taifa lilisaidiwa na Mwingereza, kwa wakawekeana mikataba 1917 kuwa tayari hamna shida, basi tuta nini. Kwa hiyo kwenye hiyo mikataba sasa, wakati wanaendelea kupigana, Wayahudi wao hawakupigana vita, na walisema kuwa tutawasaidia Uingereza kushinda hivi vita, lakini na nyinyi itabidi mtusaidie kwenye swala la uanzishwaji wa taifa pale Mashariki ya Kati. Wakakubaliana hivyo. Sasa kumbuka kipindi hicho, kwa sababu kumbuka vita vya kwanza vya dunia vimefadhiliwa na Wayahudi. Vita vya pili vya dunia pia vile vile vilifadhiliwa na Wayahudi. Ndio maana wakumbuka hao matajiri wakubwa kama wakina Jacob the Father, hizi familia za kina Rothschild family ambazo sasa ndizo zilikuwa wao ni mabilionea kwa kipindi hicho. By the way, hata mifumo ya benki hii walioanzisha ni Wayahudi waliokuwepo wanaishi huko nchini Uingereza. Okay, hiyo ni historia nyingine, lakini hapa nije hapa. Kwa hiyo baada ya pale sasa wakakubaliana kuwa Uingereza, Ujerumani na Uingereza pamoja na Marekani wataanzisha taifa ambalo Wasaidia hawa Wayahudi ili taifa ili la Kizayuni kuanzishwa pale. Okay, ukirudi nyuma miaka 1990, nafikiri watu wanamfahamu baba wa Uzayuni ambaye anajulikana kama Theodor Herzl, ambaye Theodor Herzl yeye alisema kuwa tunatakiwa turudi kwetu, akaanza kukusanya Wayahudi huko Ulaya, na Ulaya nzima ilikuwa na Wayahudi kama milioni 10 hivi, lakini pale Ujerumani walikuwepo Wayahudi kama 500,000. Kwa kwenye vile vita sasa vya kwanza vya dunia, ukumbuke vizuri sana wakati ambapo Ujerumani ilishindwa vibaya kwenye vile vita pamoja na washirika wake, kwa sababu mshirika wa Ujerumani kipindi kile alikuwa Austria Hungary, lakini pamoja na Italy hii ambayo baadaye wake na bwana Benito Mussolini ilianzia hivyo. Kwa hiyo Adolf Hitler walikuwa ni wale vijana ambao wako mbele vitani wale, lakini akapata matatizo ya macho, akakaa miaka 2 hospitalini. Anatoka hospitalini anaambiwa kuwa tulishindwa vita. Adolf Hitler akasema hapana, hatuwezi tukashindwa vita. Mbona Wayahudi wako hapa na wana fursa nyingi, ni matajiri, wako hapa, mbona wao vita hivi hawakupigana? Kumbe kwa sirisiri ni kwamba Wayahudi walipigana vita, lakini kwa kuwasaidia Uingereza. Kumbuke hizi radio calls zilianza ugunduzi wake ulikuwa ni kwenye vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo Wayahudi walipigana, lakini tunaita ni ile indirect way, hawakupigana hivi kuingia uwanjani. Kwa hiyo sasa Adolf Hitler alipotoka huko, maana ametoka huko akuta tayari Ujerumani wameigawagawa tayari, na baada ya kuigawa Ujerumani imegawanywa huku na huku, kanyang'anywa makoloni Mjerumani. Aya, ukiachilia mbali hilo, jeshi kapunguziwa, kabaki wanajeshi 200,000 tu kwenye jeshi la Ujerumani, yani kumpunguza nguvu, kwa sababu kumbuka walifanya evaluation ya kujua nani alikuwa ameanzisha vile vita, basi wakagundua ni Ujerumani. Nafikiri sababu inajulikana baada ya kuuawa mtoto wa prince wa alikuwa wa wapi yule, Bosnia, ilikuwa nchi gani ile ambaye aliuawa, Francis Archduke. Nakumbuka vizuri, ndivyo mgogoro ulivyokuwa umeanza wa vita vya kwanza vya dunia ambapo ilikuwa iko. Kwa hiyo sasa huyu Adolf Hitler akajaribu kuipindua hiyo serikali ya wakati huo ya Ujerumani, akakamatwa akawekwa gerezani. Na kule gerezani sasa ndo akaanza kuandika vitabu, akasema tulisalitiwa, na akaanza kupiga kampeni kuwa mimi mkinichagua basi mambo nitakayoyafanya nitaanza kwanza na nani? Nitaanza kwanza na Wayahudi. Okay, ikaenda ikaenda, lakini ikabidi sasa wamuhusishe Ujerumani. Ujerumani sasa Waingereza hawa ikabidi wamuhusishe Ujerumani. Bwana Ujerumani wewe, hebu sikia bwana, wewe Adolf Hitler huyo, wewe bwana usipigane, achana kabisa na haya mambo ya hawa Wayahudi, mambo unayotaka kuyafanya, sisi tutakupa sehemu ya ardhi ya Poland. Poland huku, lakini na maeneo mengine, ilikuwa sio nchi gani ile, Estonia nafikiri kitu kama hicho. Sisi tutakupa hiyo wewe bwana, basi achana nayo. Lakini wakakubaliana sawa sawa, lakini hata hivyo bado nani huyu Adolf Hitler hakutaka hilo. 1939 vita vikaanza, vita vya pili vya dunia. Na sababu inasemekana ni Adolf Hitler aliitaka Poland, alafu Poland wakakataa, kwa ikabidi aingie. Hayo ni mambo sasa ya masomo ya shuleni hayo. Lakini ukienda kwenye uhalisia ni kuwa alivunja ule mkataba ambao walikuwa wamekubaliana kati ya Adolf Hitler, yani Ujerumani, pamoja na Uingereza kuhusiana na uanzishwaji wa taifa la Israeli Mashariki ya Kati. Hapa ndipo ikabidi sasa wamuingize Urusi. Ikabidi Urusi wamwambie bwana wewe sikia, wakampa hela na wakamwambia tusaidie kumuondoa Adolf Alois Hitler, alafu baada ya hapo basi sisi tutakupa baadhi ya sehemu huko Ujerumani. Na ikafanyika hivyo vita, naenda kwa haraka haraka ili uweze kuelewa. Ikafanyika hivyo na kweli Warusi wakamuondoa Adolf Hitler 1945. Hata juzi Urusi walikuwa wanasherehekea ushindi wa hiyo miaka ambayo ni miaka 80 tangu kuondolewa kwa Adolf Hitler mwezi wa 5 ile, tangu kuondolewa kwa Adolf Hitler ambaye walimuondoa kwa namna hiyo, na kweli wakachukua baadhi ya maeneo. Mfano kuna kambi kubwa ya jeshi sasa huku Ni jeshi la wanamaji Kaliningrad liko, yani ni jimbo ambalo lenyewe halina mpaka na mainland Russia. Yani liko ni upande wa Ujerumani, kwa sababu mwanzo lilikuwa ni Ujerumani. Ni katika mikataba hiyo ambayo sasa ikafika mahali pia Ulaya, amini Ujerumani Mashariki ikawa iko chini ya Urusi. Kwa hiyo hayo yote yakawa yako hivyo, lakini hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuanzisha taifa la Israeli. Sasa leo Mwingereza analitambua taifa la Palestina. Wakati wanaanzisha hawa Uingereza, Mwingereza wakati analianzisha hili taifa la Israeli pale hiyo miaka 1948 hakujua kuna Wapalestina pale. Haya, miaka hiyo wakasema Israeli ardhi yake itakuwa asilimia 55, Palestina asilimia yake itakuwa ni 44 ardhi yake, lakini mji mkuu wa Jerusalem inabidi ubaki, ambayo ndio asilimia 1. Kwa inabidi tu wenyewe ubaki pale. Sasa hawa Wapalestina wanasema huu ni mji wetu, hawa Waisraeli wanasema huu ni mji wetu, lakini ndivyo hivyo. Lakini bado sasa kama hiki unachokiona Myahudi Benjamin Netanyahu ambaye ndiye waziri mkuu wa Israeli amesema hakuna kitu kinachoitwa Palestina au Free Palestina, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio bana. Sasa leo hii wanatambua walikuwa wapi miaka hiyo yote? Waje kutambua. Alafu kutambua ni nini? Kwa nini wasizuie mauaji yanayoendelea pale Gaza? Kwa nini wasizuie mauaji ya raia wanaokufa pale Gaza? Waseme tumetambua hii Palestina sasa kama taifa huru. Kwenye utambuzi wao kutarudishaje maisha ya wale wanaokufa pale? Ni wanafiki kwa sababu wanajua Waarabu ndio hivyo tena, kama nilivyokuambia. Na maana nimesikia Waarabu wengi wameanza kushangilia na baadhi ya wenzetu ambao pia ni Waislamu wameanza kushangilia. Oh, Uingereza imeitambua sasa Palestina kama taifa huru. Usishangilie kwa sababu kutambua kuna zuiaje mauaji? Yaani kikubwa sisi tunachokitaka ni mauaji yanayoendelea pale Gaza ya kuua raia. Na hii wanayosemaga, maana Marekani ameendelea kusupport akidai kuwa hawa wazee wa Gaza walifanya mauaji makubwa sana kule Ashkeloni, wakaua watoto wasiokuwa na hatia. Marekani ni mara ngapi anavamiaga mataifa na anaua watoto wasiokuwa na hatia? Marekani alipoivamia Iraq 2003 hakuua watoto wasiokuwa na hatia pale. Marekani alipoivamia Afghanistan 2001 hakuua watoto wasiokuwa na hatia pale. Marekani huyu alipoivamia Libya 2011 hakuua watoto wasiokuwa na hatia. Si nani amempeleka huko kwenye mahakama hizo? Nani amemwambia hivi usifanye? Au kwa sababu kuna watu wanaonekana wao wana haki ya kuishi duniani, lakini watu wengine ni kama wanyama tu, wengine ni kama nguruwe tu, lakini kuna wengine wao ndo Mungu amewapa haki ya kuishi duniani. Au ndio sababu hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusidanganyike. Huu ni unafiki wa wazungu. Hakuna cha kutambua taifa la Palestina wala nini. Kutambua, utambuzi wa kwanza ambao tungeamini kweli ni utambuzi wa kwanza ni wangemshinikiza Israeli aondoe vikosi vyake vya askari pale Gaza ili raia wasiendelee kuuliwa pale. Hiyo ndio ungekuwa utambuzi wa kwanza, alafu zifuate hizi process zingine. Ndio maana namuelewa sana yule mwanamama waziri mkuu wa Italy anaitwa nani, Meloni. Alisema kuwa mimi siwezi kuitambua Palestina kabla mchakato wa kulifanya liwe taifa haujafanyika. Tutakuwa tunaongea maneno tu. Ndio maana yake. Sasa unafiki huu ni unafiki ndugu zangu. Ndio ile ile Afrika ukutuambiwa tumepewa uhuru, uhuru wenyewe ni wa bendera, lakini maamuzi yote yanatoka kwao. Ukijaribu ufanye kwa ajili ya watu wako kama kiongozi, unataka uuliwe. Kama mwamba wetu pale Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, wanataka kumuua kisa nini? Kwa sababu tu amewapenda raia wake, kwa sababu anaipigania Afrika, kwa sababu yule ni pan Africanism, ndio maana wanataka kumuua. Kwa hiyo ni unafiki mkubwa ule ambao alikuwa anauongeaga Colonel Muammar Gaddafi. Mnaitambua Palestina kama taifa huru, hatukatai. Je, mnafanyaje kuzuia mauaji ambayo Myahudi ameendelea kuua watoto wasiokuwa na hatia, kuua raia wasiokuwa na hatia, kuua wanawake wasiokuwa na hatia pale Gaza? Hiyo ndio utambuzi namba 1. Asanteni sana.